Ufundi.
Kwanza kwa ujumla nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza pambana, kila mmoja tumeweza kupata pointi moja na Azam pointi moja. Lakini kikubwa nasema kwamba kama mlivyojiona wenyewe mechi haikuwa rahisi, nilisema awali tumecheza under pressure kwa sababu tumetoka kupoteza mechi ya Simba kwa goli nyingi, goli tatu ni nyingi. So tumeingia kila mmoja akiwa na pressure iko juu, lakini kikubwa aliwatuliza vijana wangu kwamba tuingie uwanjani tayari na pointi moja. Tupambane tupate pointi tatu, ikishindikana tupate pointi moja. Nadhani wenyewe mmejionea wenyewe game haikuwa rahisi, Azam timu bora, timu nzuri, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata kile ambacho nimwambia vijana wangu, tumeweza kupata pointi moja.
Mechi zote mbili ambazo umecheza ukiwa Dar es Salaam, ulianza dhidi ya Simba, leo hii dhidi ya Azam. Kuna kitu cha tofauti ambacho unakiona katika kikosi chako?
Tofauti nani nilisema hapo awali kwamba Geita Gold hatukupata mechi za kirafiki, nadhani wenyewe mnafahamu. Tumeingia uwanjani, tunaweza kusema kwamba mechi ya kwanza ya maana ilikuwa mechi ya Simba. Sasa tunapokuwa mechi ya Simba na umefanya usajili mpya kidogo inakuwa na matatizo kidogo, lakini kikubwa nasema kila siku ambayo nakwenda angalau tumejaribu, improvement imekuwepo. Mechi ya Simba tuliona udhaifu wetu, tukajaribu kufanya kusesa makosa, tukafanya mazoezi siku mbili. Nadhani leo mmejionea wenyewe at least timu imecheza kama timu.
Mabadiliko ya kumtoa Miraji Athumani na kuingia Chikola yaliongeza nini?
Nadhani umeona ameongeza kwa kiasi fulani. Miraji, Chikola wamefanya kazi yao inayotakiwa. Baada ya hapo nadhani tumewapumzisha, tukatia wengine kina Ray, Edmundi, kina Selemani, nadhani angalau wameweza kuongeza nguvu zaidi.
Kuna kitu ambacho unakifanyia mazoezi zaidi hasa katika mipira ya set pieces, unaona bao ambao umelipata leo hii?
Nadhani huwa tunafanya mara nyingi, lakini mara nyingi kwenye training yetu tunafanya sana kwenye mambo ya attacking, sana kushambulia sana. Nadhani tunafanya, lakini unajua siku zote wanafanya kazi uwanjani, vijana wanafanya mistakes za kawaida, inabidi tu kila siku ufanye kazi ya kurekebisha.
Unaenda uwanja wa nyumbani sasa, Wanageita wategemee nini?
Kikubwa mimi nasema kwanza nimshukuru Mungu kama nilivyosema, namshukuru Mungu kwamba hizi mechi mbili tumeweza kupata mechi moja, moja tukapata sare ambazo ni mechi kubwa. Lakini kikubwa sasa tunarudi nyumbani. Mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri.
Safu yako ya ushambuliaji bado haijafunga bao lolote mpaka sasa hivi, mechi mbili zimepita. Kipi ambacho tunaenda kuzungumza nao katika uwanja wako?
Goli moja. Goli moja. Moja.
Amefunga De Jong na ni katika set piece.
Yeah. Sasa nasema kwamba kama nilivyosema tunarudi nyumbani. George Mpole alikuwa mfungaji bora, bado hajatumbukiza goli, lakini naamini inshallah panapo majaliwa atatumbukiza magoli kama kawaida yake.
Asante mwalimu.
Shukrani sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.